The problem watu, kwani kusoma ni kubaya? Kusoma ni kitu kibaya?
Huo muda wa kwenda kusoma, wacha tuingie ndani ya kesha, tupande mlimani.
Mbinguni hakuna degree.
Tutumie huo muda kupanda mlimani na kufunga na maombi.
Mbinguni hakuna degree.
Mbinguni hakuna hizo vitu. Sasa shida ya Kristo Base ya hao wachungaji ambao waliachia shule katikati ni kwamba wakati mwingine hawananga break katika injili, wanatekwa na anga ya kupreach mpaka anaanza kuconfuse scripture. Mko pale mmeketi, lakini hamuelewi pastor ako wapi.
Anaendaje pastor?
Anashuka nayo, lakini ukimsikiza vizuri, ameconfuse. Wakati mmoja, wakati Zakayo alikuwa anatembea njiani, akamuona Yesu akiwa amepanda juu ya mti, akamuita kwa sauti ya juu.
Yes pastor.
Zakayo akamuita Yesu akamwambia, shuka Yesu, Yesu shuka. Yesu na ufupi wake akashuka. Na ndiposa Yesu alipomponya Zakayo, akatembea na mitume wake 12, wakafika pale kwenye mto wa Galilaya.
Aya. Okay.
Kufika pale, wavuvi walikuwa pale. Wavuvi wakiwa pale, Petero akaanza kutembea juu ya maji. Petero akaanza kutembea juu ya maji. Mitume wanashangaa, Petero anatembea juu ya maji.
Nani alitembea juu ya maji?
Yesu amelala. Petero. Kidogo kidogo Petero akaanza kuzama ndani ya maji. Petero akazama ndani ya maji. Wakidhani ni mchezo, Petero akapotelea ndani ya maji. Kule ndani akapatana na samaki mkubwa. Ule Petero akamezwa na samaki.
Nyangumi.
Petero akamezwa na nyangumi.
Haya, Petero hakumezwa.
Petero akamezwa, sikiliza injili yangu. Petero akamezwa na sasa pasta sasa zimeshika. Akakaa ndani ya samaki siku tatu.
Siku tatu.
Ndiposa siku ya tatu Petero akafufuka. Siku ya tatu Petero akafufuka. Alipofufuka basi ndiposa akapaa mbinguni. Yesu hapo sasa akapaa mbinguni huku ameinua mikono yake na kwa sauti ya juu Yesu akalia akisema, Yesu wangu, mbona umeniwacha? Eloi Eloi lama sabachthani.